Reka imbere yo gutangura dusenge.
Acha tuombe kabla tuanze.
Urakoze Mwami, urakoze kibirenge kizima. Mwami uraherahera, twagushimiye ukungene wadushikanye kwa aya masaha. Mwami twese turi bazima, hariho benshi Mwami bataronse akanya ko gushikana aya masaha. Ku buntu bwawe n'imbabazi Mwami, twebwe twese wadushikanye ngaha. Aka kanya rero ni ka kanya Mwami washize imbere kugira ngo Mwami ngaburire ishengero, ishengero naryo rije Mwami rihage mu izina rya Yesu Kristo. Ndansi ibitari rwawe byose, kwivanga mu bana bawe, kwivanga mu bikorwa byawe. Nsabye Mwami ubushobozi bwawe n'inkomezi zawe kugumana hamwe natwe. Ndakwinginze abamarayika bawe mu ijuru, b'abamarayika barinzi bamwe wadutoraniza kugira ngo baze hano bongere bakikuze ishengero, kila muntu na wa musirikare wiwe, kugira ngo amurinde mucunguzi mwiza. Iki kibanza cyose Mwami ndagikweretse, wongere Mwami ukirinde, uturinde twese, ndetse ijambo ryawe tugiye kuvuga agakanya, twebwe turahagaraye ngaha, n'abana b'abantu ntacyo dushoboye, ariko byose Mwami urabidushoboza. Urakoze Mwami muri byose, ni mu izina rya Yesu Kristo ndabisabye. Amen, amen.
Amen.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Imana ishimwe cyane kandi.
Amen.
Tugiye kumva ijambo ry'Imana.
Tunakwenda kusikia neno la Mungu.
Ijambo ry'Imana nateguye k'uyu munsi.
Neno la Mungu ambalo nimeandaa siku ya leo.
Igihe umukozi w'Imana ambwira ko nza guhagarara mvuga ijambo ry'Imana k'uyu munsi,
Waliponiambia kwamba ni mimi nitahudumia kwa siku ya leo,
kuko nama nateguye ibice byinshi mu gitabo canje,
kwa kuwa ninakuwa nimeandaa somo nyingi katika kitabu changu.
Ndibaza none mfata iryahe nigisha ishengero.
Sasa nikafikiri ni somo lipi nitalichukua ili nifundishe kanisa.
Ndafata igitabo canje ndaraba,
Nikachukua kwenye kitabu nikatazama.
ndarabira iporogaramu zose nanditse byerekeye iby'ukwigisha,
Basi nikatazama mambo yote niliyoyaandika yanayohusika na mafundisho.
ariko ijambo ryagumye riza ni iri ry'uyu munsi ndabateguriye kubigisha.
Lakini neno ambalo limepata nafasi ni ile ambalo ninakwenda kuwafundisha kwa siku ya leo.
Amen.
Amen.
Ndazi iri jambo ni ijambo rigoye cyane kwemera.
Najua neno hili ni ngumu sana kuelewa ama kukubali.
Murazi ko turi mu isi, isi iduhenda,
Mnajua kwamba tuko katika dunia ambayo inapotosha,
isi idushira mu bisharizo bitandukanye,
dunia ambayo inatuweka katika mazuri tofauti,
kandi byose tukabishimira ko ari byiza.
na yote tunayaona kwamba ni mazuri tu,
Ariko ijambo ry'Imana rivuga
lakini neno la Mungu linasema
ngo nuvuge ibiri mu Bibiliya gutangura itanguriro ugere ku iherezo.
useme yale ambayo yako katika Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo.
Icyo gitabo itanguriro rya isezerano rya kera ushike ku isezerano rishasha.
Uanze kwenye Agano la Kale na umalize kwenye Agano Jipya.
Ibitari mw'iri jambo si ryo kwigisha abantu,
Na yale ambayo hayako katika neno ili Biblia basi usifundishe.
kuko byose ibyo wigisha ishengero biri ngaha.
Kwa maana yote ambayo utafundisha kanisa basi yanatoka ndani ya Biblia.
Rero iri jambo ry'uyu munsi, iri jambo rije ntirize gutandukanya,
Na neno la siku ya leo linakuja kutofautisha,
kandi ririze kugucira urubanza,
na tena linaweza kuja kukutia hukumu ama kukatia hukumu.
ntirize kugucira urubanza,
Aliji kukupatia hukumu,
ariko rize kugushira mu nzira igororotse,
lakini linakuja kukunyoosha kwenye njia,
inzira rigororotse ry'umukristo w'ukuri.
kwenye njia ya Mkristo wa kweli.
Ndazi benshi riraza kubababaza,
Ninajua kwamba wengi linaweza likawaumiza katika mioyo,
ariko ijambo ry'Imana riguma ari ijambo ry'Imana.
lakini neno la Mungu linabaki kuwa tu neno la Mungu, kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema,
Nk'uko umukozi w'Imana yabivuze, atari amajambo yose tubabwira,
eti maneno yote tunayowaambia,
ayo majambo yose abaririmbyi baririmba,
hayo maneno yote waimbaji wanaimba,
aya nibazoza kuducira urubanza igihe cy'iherezo.
ni haya ambayo yatatuhukumu siku zijazo.
Nicyo gituma dukwiriye kuyakwirikirana
Ndiyo sababu inatupasa kufuatilia maneno hayo Tena tuyashikilie,
kandi tuyagumye, kuko niyo azoducira inzira yo kuja mu ijuru.
kwa maana ni maneno hayo yatatuonesha njia ya kwenda mbinguni.
Umunsi Imana izogaruka gutwara ishengero ryayo,
Na siku Bwana atarudi kuchukua kanisa lake,
kugira ngo tuzoyisanganire mu kirere,
ili tuweze kumlaki mawinguni.
Imana ihabwe icubahiro.
Mungu apewe sifa.
Imana ishigwe hejuru, kuko ari Imana isumba byose.
Mungu ainuliwe, kwa maana ni Mungu zaidi ya vyote.
Kuko turi ngaha ni Imana yaturemye.
Na kama tuko hapa ni kwa ajili ya Mungu aliyetuumba.
Reka tubandanye n'ibyigwa byacu.
Acha basi tuendelee na mafundisho yetu.
Mbega ndafise ikibazo kimwe.
Ninakuwa na swali moja.
Mbega muratwemera ko tuvugisha ukuri?
Je, mnatukubalia kwamba tunasema kweli?
Murakoze cyane.
Asante sana.
Reka ndabashimire ku nyishu yanyu,
Acha basi niwashukuru kwa jibu lenu,
kuko ijambo ry'Imana tuza kwiga k'uyu munsi
kwa maana neno la Mungu ambalo tutajifunza siku ya leo
rijanye n'imyambarire y'umukristo.
linahusu mavalio ama mavazi ya Mkristo.
Imyambarire y'umukristo
Mavazi ya Mkristo
nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga,
kama vile neno la Mungu linavyozungumza,
hato muzobazobaraba mu byo bamwama.
eti watawatambua kwa matendo yenu.
Amen.
Amen.
Ntabwo ndabarandira k'uyu munsi.
Na leo sitawachosha.
Iri jambo ry'Imana nateguye ku byerekeye imyambarire,
Na ili neno la Mungu ambalo limeandaa kuhusu mavazi,
nayumvirize ubuvugishwa bw'abantu benshi,
niliweza kusikia mafundisho kupitia watu wengi.
numva ubutumwa mu mashengero butandukanye
Basi nikasikia na unabii ama ujumbe kwa makanisa tofauti
avuga ku iki kintu cy'imyambarire.
ambayo inazungumza kuhusu hiki kitu cha mavazi.
Nagiye ku muririmbyi umwe aho yatanga ubutumwa bwerekeye imyambaro,
Alafu nikaenda kwa mwimbaji mmoja aliyekuwa akitoa injili kuhusu mavazi.
avuga ko imyambarire y'abakenyezi, kwambara ipantaro, ko ari ibintu byiza rwose atangorane ziri.
Akasema kweli mavazi ya wanawake kuvaa masuruali ni mzuri sana.
Aho nyene nagiye ku bakomanse bavuga ku byerekeye yavuze,
Basi nikaenda kufikiria kwa wale wengine ambao wamezungumza kwa yale ambayo amezungumza,
benshi baramunebaguye,
wengi walimkataa
abandi baramushima.
na wengine wakamfurahia.
Rero ijambo ry'Imana rize,
Na kama neno la Mungu linakuja,
ndarizanye kugira ngo ribabwire,
linakuja ili niwaambie.
ntirize gutandukanya abakozi b'Imana cyangwa abakristo.
Neno hili aliji ili kutenganisha Wakristo ama watumishi.
Uwo ari we wese azi uko ari imbere y'Uhoraho.
Kila mmoja anajua jinsi alivyo mbele za Mungu.
Ntuvuge ngo jewe ndimwe yaranda gusumbya uyu yambaye ipantaro.
Na usiseme mimi ni mtakatifu zaidi ya huyu ambaye amevaa suruali.
Izera uko wizeye nk'uko wakiye,
Uamini kile ambacho ulichokipokea,
ariko mu mutima wawe umusengere,
lakini ndani ya moyo wako endelea kumwombea.
umusengere mu mutima wawe, ariko kandi umureke agume mu bikorwa by'Imana.
Umwombee ndani ya moyo wako, tena umwachilie aendelee katika huduma ya Mungu.
Nta muntu n'umwe azoza gucira urubanza uwundi,
Na hakuna mtu yeyote anaweza kuhukumu mwingine,
kuko Imana niyo ica urubanza yonyene.
kwa maana ni Mungu peke yake ndiye anahukumu.
Kuko Imana yavuze ngo tubabwire inzira y'ukuri,
Kwa maana Mungu amesema tuambie njia ya kweli,
ariko ntitwaze gucanira imanza,
lakini hatukuja kukatiana hukumu.
kuko ntucira urubanza mugenzi wawe ntuzorucirwe nawe.
Kwa hiyo usikatie ndugu yako hukumu, kwa sababu na wewe unaweza ukakatiwa hukumu hiyo.
Wewe ntuzi umunsi azokirizwaho.
Maana hujui siku ambayo huyo ndugu anaweza akaokoka
Arashoboye no kugutanga.
na anaweza kukutangulia.
Reka ndaguha akarorero ko wa musambanyi yaza kuri Yesu y'amaraya.
Acha nikupe mfano wa yule mama aliyezini.
Imana yamugize gute?
Mungu amemtendea namna gani?
Yaramuhariye.
Alimhurumia.
Imbabazi zose Imana uba Wagize icyaha kingana gute, Imana iraguharira.
Kwa dhambi zote unaweza kuzitenda, ukitubu Mungu anakusamehe.
Uyu mugore avuga ko ukwambara isuruwari atari bibi.
Sasa huyu mama akasema kwamba mwanamke kuvaa suruali sio vibaya.
Ngenda kandi numviriza ubutumwa bwo mu Rwanda.
Basi nikasikiliza hata mahubiri kutoka nchi ya Rwanda.
Umugore umwe avuga ngo jewe umugabo wanje anyemereye akunze ibyo nambara akabishima, nta kindi kintu ndondera.
Naye akasema mimi ikiwa mume wangu anaweza kunikubalia mavazi yoyote ninavaa, basi hakuna shida.
Ndakubwira we mugabo, ukabona ibyo bintu bikubayeko,
Niko nakwambia wewe, ukiona yale ambayo yanakufikia ujifunze vizuri,
uvyige neza, wiyumvire ni iby'ukuri si iby'ukuri.
ufikirie haya ni ya kweli ama sio ya kweli.
Ndakubwiza ukuri, si ngomba ko umuryango wanjye uzosigara ngaha ku isi.
Niko nakwambia kweli, na sitamani familia yangu pawepo na mmoja ambaye atabaki duniani.
Nagomba ko twese twoduzwa mu ijuru,
Ningetamani sisi sote tuingie mbinguni,
kuko abazocibwa urubanza rubi bazobona ibara,
kwa maana wale ambao watahukumiwa watapata shida, watapata shida,
bazobona ibara, bazobona ibara rikomeye rwose.
wataona shida kubwa sana.
Nuko rero n'umunsi duhinduke tuba abakristo b'ukuri,
Kwa hiyo tubadilike tuwe Wakristo wa kweli,
sibyo none shengero?
sivyo kanisa la Bwana?
Kuko ijambo ry'Imana niryo rica urubanza.
Kwa maana neno la Mungu ndilo linakata hukumu.
Rero uwo ari we wese turamuhaye ikaze mu ishengero,
Kwa hiyo kila mtu awaye yoyote tunampatia karibu.
ariko twebwe nk'abakozi b'Imana
Kama vile watumishi wa Mungu
tuzoyigisha iby'Imana iduhaye,
tutaendelea kufundisha yale ambayo Mungu ametupatia,
kandi uzosanga twigishe n'ibiri ibyo wambaye n'ibyo ufite,
na utakuta tunafundisha yale ambayo huko ndani,
nk'uko n'uyu munsi twigisha mu by'ibindi nyene abakristo bangaha bafise.
kama vile leo tunafundisha yale ambayo Wakristo wa hapa wako ndani.
Ntabwo ndabarandiye cyane, reka dusome igitabo dusubira mu Byagezwe
Sitawachosha sana. Acha tufungue Biblia zetu katika Kumbukumbu la Torati
22
22.
n'umurongo umwe duhera n'umurongo wa 5 niwo dusoma gusa.
Tutasoma tu mstari wake wa 5. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake wa 5. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Amen.
Amen. Reka nsome mu Kirundi. Ntihaze hagire izina mukobwa yambara impuzu n'izina muhungu, cange ngo hagire izina muhungu yambara izina muhungu yambarana n'izina mukobwa n'izina mukobwa Uhoraho Imana yanyu. Amen.
Amen.
The woman shall not wear that which pertaineth unto a man, neither shall a man put on a woman's garment. For all that do so are abomination unto the Lord thy God. Amen.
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 Ntihagire izina muhungu yambara impuzu z'izina mukobwa,
Pasiwepo na mwanamume ambaye atavaa mavazi ya mwanamke.
ntihagire izina mukobwa yambara impuzu z'izina muhungu,
Pasiwepo na mwanamke ambaye atavaa mavazi ya mwanamume.
kuko ibyo byose ari bizira kuhoraho,
Kwa maana hayo yote ni machukizo mbele za Bwana.
kuko azoba akoze ibizira imbere y'Uhoraho.
Kwa maana atakuwa amefanya machukizo mbele za Mungu.
Mbega shengero ry'Imana, ukoze ibizira imbere y'Uhoraho, Imana iraryoherwa?
Je, kanisa la Mungu, unapofanya machukizo mbele za Mungu, Mungu anafurahi?
Nagomba ko tugenda, benshi barabikora batabizi.
Ninajua wengi wanayatenda bila kufahamu.
Ni ngombwa twame dukwirikirana Dusoma Bibiliya kugira ngo dutahure ivy'Imana yanka.
Ingalikuwa vema tuwe tunasoma Biblia ili tufahamu yale ambayo Mungu anahitaji kwetu.
Ariko hariho abageze ngaha bafata imico y'abandi,
Lakini kuna wale ambao walifika hapa na wakachukua zile asilia za wazungu.
kandi n'abari hariya nabo nyine hariho abandi babandanya babikora uko nyene.
Na kuna wale ambao wako huko kwenye tumetoka nao wanaendelea vile vile kuchukua zile asilia za wazungu.
Ariko ni ngombwa nk'abakozi b'Imana twame tubabwiza ukuri, tubabwira ibizira imbere y'Uhoraho.
Lakini ni vema kama watumishi wa Mungu tuwe tunawaambia kweli na kuwaonesha yaliyo machukizo mbele za Mungu.
Ntiduhore tubabwire.
Hatuwezi kukaa kimya bila kuwaambia.
Igihe kimwe niho nariko numviriza abantu bamwe babivuga ko
Wakati mmoja nikasikia watu wanazungumza kuhusu haya.
bavuga ngo iryo jambo amashengero menshi ntakunda kubyigisha,
Wanasema kwamba neno hilo la mavazi makanisa mengi hayapendi kufundisha hayo.
kuko bagomba baronka abakristo benshi
Kwa maana wanahitaji wapate Wakristo wengi
kugira ngo baronke ishikanwa nyinshi.
ili sadaka nazo ziwe nyingi kanisani.
Ariko uyu munsi iyo shikanwa yawe ntuyigumye, ariko wakira agakiza,
Lakini leo ningependa hiyo sadaka yako ubaki nayo ila upokee wokovu.
kuko agakiza niko ka mbere mu bugingo bwawe,
Kwa maana wokovu ndio namba 1 katika maisha yako.
kuko Imana ntikubona kuri giseseme imbere y'Uhoraho yayo.
Ndipo Mungu ataona kwamba we hauko chukizo mbele zake.
Singomba kuvuga ku bakobwa gusa, ariko imyambaro myinshi mu misore, mu bagabo, yo byose bagenda bakora ibizira.
Sitaki kusema tu kwa mabinti, lakini kuna vijana wanaume nao wanavaa mavazi ambayo ni chukizo mbele za Mungu.
Ariko ibyo byose ni bibi ku mukristo imbere y'Uhoraho.
Hayo yote ni mabaya kwa Mkristo.
Ntabwo uzoja mu ijuru uwaye ukora ibyo bintu, kuko ijambo ry'Imana yavuze ngo ni iseseme imbere y'Uhoraho.
Na huwezi kuingia mbingu ukifanya mambo kama na hayo, kwa kuwa neno la Mungu linasema ni machukizo.
Ni igiseseme imbere y'Uhoraho.
Ni machukizo mbele za Mungu.
Ni igiseseme imbere y'Uhoraho.
Ni machukizo mbele za Mungu.
Fata icyo gikwembe cyawe ugende ushike ku kazi, wambare, ujye ku kazi ugikure ukora akazi uvuye wambare.
Basi ingalikuwa vema unapoenda kazini, nenda unavaa kikwembe chako. Unapofika mahali pa kazi, basi vaa pantalo yako.
Uko niko benshi babikora.
Na ni hivyo wengine wengi wanafanya.
N'umugore wanje akikora nuko yabigenza,
Na mke wangu alikuwa akitumika ndivyo alikuwa anafanya.
kandi ni byiza cyane.
Tena ni mazuri sana.
Ariko ijambo ry'Imana ibyo by'ibikwembe ntagivugako.
Lakini neno la Mungu alisemi juu ya kuvaa vikwembe, juu ya mapantalo.
Ariko sidakubwiye uwuza wese yambaye ipantaro ngo umucire urubanza.
Lakini sijakutuma umhukumu yeyote ambaye anavaa pantalo.
Tugomba bose uko bari bose baze kwinjira mu
Maana tunahitaji wote waokoke.
kuko bafise umunsi wabo wo gukizwa.
Kwa maana nao wana siku yao ya kuokoka.
Ijambo ry'Imana rizuroguma turivuga.
Na neno la Mungu tutabaki tukilisema.
Azogenda muhira yiyumvirira ijambo banyigishije nini nini,
Ataenda nyumbani anafikiria neno walilonifundisha,
ariko umwirukanye agasubira inyuma
lakini ukimfukuza anarudi nyuma bila kusikia neno la Mungu,
atumvise ijambo ry'Imana, uzobagize ikosa ni wewe.
mwenyewe atakuwa amefanya kosa ni wewe sasa.
Azokirira he adakiriye mu ishenge?
Sasa ataponea wapi asipoponea kanisani?
Mureke yinjire uko ari,
Mwache aingie jinsi alivyo,
kuko Imana niyo yikorera igikorwa.
kwa maana ni Mungu peke yake anafanya kazi.
Ariko nka wewe wakiye agakiza, nka wewe wakiye agakiza,
Hata na wewe uliyepokea wokovu,
ni ngombwa duhinduke,
ni lazima tubadilike.
ni ngombwa duhinduke.
Ni lazima tubadilike.
Reka ndababwira kintu kimwe.
Acha niwaambie kitu kimoja.
Namwe ndaba ibunge, tuvuge ibunge yo muri Tanzania,
Ninakuwa nikitazama bunge ama kundi la wale wa parlementaire,
sinzi ngene nobivuga mu Kirundi. Hama ico gihe abashinga amateka bari mu nama,
abashinga mateka. Ninapokuwa natazama wabunge wakiwa kwenye,
habamo abagore bambaye amapantaro mw'iyo Nama.
Panakuwa na wamama wanavaa mapantalo katika kundi hilo.
Ivyo ndababwira ni ivy'ukuri.
Na haya niko nawaambia ni kweli.
Hagurukamo umushinga amateka umwe
Basi pakawa na deputy mmoja akasimama.
arabivugira ko kuko abantu bose, kuko ibunge tuvuge inama y'abashinga amateka ikwiriye kwerekana akarorero keza mu bantu mu gihugu.
Basi huyo deputy akasimama akasema juu ya mama aliyevaa mapantalo, na akasema inastahili tuoneshe mfano mzuri kama vile bunge.
Yamufashe rwose neza, yamufashe neza.
Na alikuwa anavaa pantalo kabisa inamfinya kabisa.
Baramubaza umukuru w'ishinga amateka, w'inama nshinga amateka aramubaza, wamubonye woduha akarorero?
Alafu wakamuuliza spika wa bunge, unaona ni mfano mzuri?
Woduha akarorero kw'ibyo wabonye mu iyi nama nshinga amateka?
Unaweza kutupatia mfano ambao umeona kwa bunge hii?
Yaciye ahaguruka avuga ngo uraba umugore ahanaka mu kuboko kuryo ayambaye ukunuku, yambaye impuzu y'umuhondo.
Basi spika wa bunge akasimama akasema mke wa fulani alikuwa amevaa hivi, amevaa hivi.
Sio spika wa bunge, ni umushinga amateka niwe yabivuze.
Ni huyo deputy ndio alikuwa akisema.
Baca baramuhagurutsa wa mugore, baraba uko yambaye babona n'ibiteye isoni.
Wakamsimamisha huyo mama. Wakaona kama mavazi yake yalikuwa yanatia aibu.
Bamusohoye mu nama nshinga amateka arataha.
Walimtoa hapo hapo katika bunge akayatoka nje.
Ugomba nzobikurondera ubikeneye kubibona.
Na ukihitaji basi nitakutafutia nikupatie.
Rero ishengero ry'Imana naryo
Kwa hiyo kanisa la Mungu
ntirikwiriye kwambara nk'ivyo.
alistahili kuvaa kama hivyo.
Twigira tuwerekana akarorero keza,
Tuwe na mfano mzuri.
tuwerekana akarorero keza mu bantu bose.
Tuwe na mfano mzuri kwa watu wote.
Ibyo nibyo bizohimbara Imana.
Na hiyo ndiyo itampa Mungu utukufu.
Ariko nababwiye ntimuciranire urubanza,
Lakini ninawasindikiza nikisema msihukumie wengine.
reka bose bazi uko bari.
Acheni waje jinsi walivyo.
Ibikorwa byo kwigisha Imana yarateguye abakozi b'Imana.
Na kwa kazi ya kufundisha basi Mungu ameandaa watumishi wake watawafundisha.
Abakozi b'Imana bazovyigisha umunsi uzogera,
Na watumishi wa Mungu watayafundisha siku ikifika.
kuko Imana ivugira mu bakozi bayo
Kwa maana Mungu anasema kupitia watumishi wake
kugira ngo babwire ishengero ry'Uhoraho
ili waweze kuliambia kanisa la Bwana.
Ntabwo ndabarandiye, reka dusome ijambo rya nyuma.
Basi acha tusome kwa neno la mwisho.
Dusome Tito 2 ku murongo wa 11, 20
Tunaenda kwenye kitabu cha Tito 2:11-12.
Uko ubuntu bw'Imana bwaserutse buzanira abantu agakiza, butwigisha kwikunkumura ugutubaha Imana n'ukwifuza ivy'isi, bukatwigisha kwama tudahugumba mu kugororoka, twubaha Imana mu gihe ca none. Amen.
Amen.
Twubaha Imana mu gihe ca none. Amen.
Tumheshimu Mungu kwa nyakati za mwisho.
Reka uwiginuze na watusomere.
Tunasoma katika jina la Yesu. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Amen.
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 Imbabazi z'Imana ziracariho ibihe byose.
Bado rehema za Mungu zipo.
Twigishize ku vyerekeye by'imyambaro,
Tumefundisha kuhusu mavazi,
ariko akaba ari ibindi tudakoze ko, ariko Wowe uzi ko wabikoze.
Lakini kuna mengine ambayo tukuweza kuzungumza, lakini unaweza kuwa umeyafanya.
Umukozi w'Imana yatubwiye ijambo rikomeye,
Na mtumishi wa Mungu ametuambia neno ngumu,
ariko twame twitegura kuko turazi umunsi wacu,
lakini tubaki tukijiandaa kwa kuwa hatujui siku.
kuko tutazi umunsi wacu,
Hatujui siku yetu.
kuko ibyo dukora byose Imana irabibona.
Yale yote tunayafanya Mungu anayaona.
Ibyo dukora byose unyegeza mugenzi wawe, ariko Imana irabibona.
Yale yote tunayafanya katika siri, lakini Mungu anayaona.
Ariko Imana igomba uyu munsi, kuko imbabazi zayo ziriho ibihe byose, kuza kwitunganya.
Lakini Mungu anahitaji siku ya leo, kwa maana rehema zake bado zingali, ili uweze kutubu.
Imbabazi z'Imana ziracariho ibihe byose,
Rehema za Mungu bado zingalipo,
ziracariho ibihe byose.
bado zingalipo.
Aricyo gituma yaturindishije kugira ngo ibyo byose dufise dutihanye tubyikunkumure.
Ndio sababu Mungu bado angali anasubiri hayo yote tuko nayo tuweze kuyatoa.
Aracaturindirije kugira ngo tubyikunkumure.
Angali anatusubiri ili tuweze kutoa yoyote ambayo tuko nayo.
Wewe musore, aracaturindiye kugira ngo tubyikunkumure.
Hata huyo kijana Yesu angali anatusubiri ili tuweze kutoa yoyote.
Wewe mumama, aracaturindiye kugira ngo twikunkumure ibyacu,
Hata kama huko mama angali anatusubiri ili tuweze kutoa yoyote.
kuko Imana yacu ni imbabazi.
Kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Natwe abapapa aracaturindiye kugira ngo twihane.
Na sisi wa baba, Mungu angali anatusubiri ili tutoe yoyote.
Umwanya wose uracariho kwihana,
Kwa muda wote ule bado anahitaji tutubu.
ariko akanya nk'uko ijambo ry'Imana ryabivuze,
Lakini kwa muda huu, kama vile neno la Mungu linavyosema, tunakukaribisha.
turaguhaye akanya gato.